Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kuna watu ambao walikuwa wanabisha kwamba bwana yule mrembo ambaye alikuwa anacheza pale na DIAMOND Platnumz siku ya jana niweza kuwapatia video kwamba bwana DIAMOND alikuwa kule Dubai na huko Dubai ameenda kwenye harakati zake za hapa na pale, lakini akaonekana bwana jana ameposti kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story video, lakini kwa baadaye alikuja kuifuta. Na kwenye hiyo video bwana ilikuwa inamuonesha anacheza na warembo tofauti tofauti, lakini kulikuwepo na mrembo ambaye alikuwa kama ndo main ambaye DIAMOND Platnumz anamshikashika, anamfanyaje nini, anamtomasa tomasa kichwa na nini, au sio? Na yule mrembo alikuwa ni Karen Bujulu. Huyu ni mwanamke ambaye alikuwa anatoka na JUX kipindi cha nyuma. Sasa kutokana na hizi skendo za kwamba JUX sasa hivi anadate na Huda the Boss Chick, so huyu mrembo kidogo akawa tumempoteza kwenye ramani na hatukujua hata penzi lao lilifikia wapi na penzi lao lilishaisha vipi. Unaona bwana. Kwa hiyo kitu ambacho nataka niwathibitishie ni kwamba yule mrembo bwana ndo Karen Bujulu. Yule mrembo ambaye DIAMOND Platnumz alikuwa anamshikashika, kwa sababu kuna watu ambao wanaweza kusema labda sio yeye. Sio yeye Karen, ni mtu mwingine, au sio? Sasa nadhani nitawekea hapa video alafu nyie mtaangalia sasa. Mtaangalia kuna video hapa ambayo Karen Bujulu ameweza kuiposti. Hii ilikuwa ni usiku kipindi anaenda kwenye club. Sasa hiyo aliposti kwenye Snapchat yake video ambayo inamuonyesha akiwa anapanda kwenye gari kuelekea kwenye hiyo party, na alikuwa amevaa nguo ambazo anaonekana yuko nazo hapo kwenye hiyo video ambayo anashikashikwa na DIAMOND Platnumz. Tuangalie hapo video alafu tusome comment za watu. So kama ambavyo tumetoka kuona, huyu hapa akaja akasema kuna watu ni wabishi jamani, wanasema eti huyo aliyekuwa na Simba sio Karen. Haya, angalieni hiyo sketi nyeupe pamoja na hizo rasta, anasema kwamba zinazoning'inia. Alafu angalia pia Karen kwenye location yuko nchini Dubai. So nadhani hapo jamani hakuna ubishi. Kwa sababu kwamba lakini Sadara mwenyewe si kasema anatoka na mtoto mwingine. Lakini Sadara mwenyewe si kasema anataka mtoto mwingine. Okay. Huyu akaja akasema kwamba ni zamu yako kuzaa na Sadara. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba ka wewe, mimi nimesema tu kwamba DIAMOND alisema anataka mtoto mwingine, sitaki kuzaa naye mie. Kwa sababu kwamba kwani wewe hutaki hela na ustar? Akaja akasema aka, unaona bwana. So huyu hapa anavyoonekana hataki pesa wala ustar. Kwa sababu kwamba kizuri kula na mwenzio. JUX hongera bwana kwa kuweza kuruhusu eti kizuri chako kiweze kuliwa na mwingine pia. Kwa sababu kwamba Karen tayari jamani, huyu mrembo alikuwa ni mzuri mzuri tena. Anasema kwamba nilijua tu Simba hawezi kumwacha salama. Kwa sababu kwamba anatumia jina gani Instagram? Anaitwa Karen Bujulu. Huyu akaja akasema kwamba kudate na DIAMOND Platnumz ni kujitafutia vidonda vya tumbo. Kwamba kudate na DIAMOND ni kujitafutia vidonda vya tumbo. Mwisho wa siku unakuja kupata maradhi kwa sababu ya mawazo, msongo wa mawazo na nini. So anasema kudate na DIAMOND ni kujitafutia vidonda vya tumbo. Kwa sababu kwamba mbona kama kademu ni kafupi sana. Mbona kama kademu ni kafupi sana. Huyu akaja akasema kwamba kamekaa chini hapo sio mfupi. Karen ni mrefu sana. Kwa wale ambao nadhani walikuwa wanafuatilia kipindi Karen anadate na JUX, watakuwa wanafahamu kimo chake. JUX ni mrefu, lakini vile vile alikuwa analingana na Karen. Kwa hiyo ni mrefu pia huyo mrembo. Sio mfupi. Kwenye hiyo video ndo kwa amekaa chini ndio maana anaonekana kidogo ni mfupi, au sio? Lakini sio mfupi.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Zuchu kwisha habari yake. Anasema kwamba jamani, mbona mpatamu hapo? Huyu mwingine akaja akasema kwamba eti ndo aje kuoa hiki kinuka jasho cha Zenji kweli? Yaani DIAMOND ache kudeti na warembo kama kina Karen Bujulu, aje adeti na hiki kinuka jasho cha Zenji. Kwa sasa kwamba kawatuma ni tangazo la biashara, hakuna kingine. Yakaja akasema kwamba kweli Mbeya shindwi jamani. Mwenyewe ni maamini, wacha nilale sasa. Kwa sasa kwamba Zuchu kwisha habari yake jamani, anamuonea huruma mtoto wa Zenji na kujiletesha na kujiletelesha vijizawadi, lakini DIAMOND bado anazidi kumpiga matukio. Kwa sababu kwamba huyu ndo Simba, sungura yeyote aliyenona lazima amtafune. Kwa sababu kwamba Zuchu tulimwambia angefanya kazi na Mondi sio mapenzi, lakini hakutaka kusikia, wacha kimkute kitu. Kwamba bwana Zuchu alishauriwa kwamba bwana DIAMOND ni wa kufanya naye tu kazi na sio mapenzi, lakini hakusikia. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Chatu kashapigwa tukio. Huyu akaja akasema kwamba eti Chatu chutu, anasema Chutu kashapigwa tukio, lakini akamaanisha Zuchu kashapigwa tukio. Kwa sababu kwamba ndo yeye bwana. Kwa sababu kwamba hakuwa na Simba, bali alikuwa klabu ambayo Simba alikuwemo alikuwepo muda ule. Kwamba bwana huyo mrembo hakuwa na Simba, bali alikuwa kwenye klabu ambayo DIAMOND Platnumz alikuwemo kipindi muda ule. Kwa sababu kwamba mimi mwenyewe nilishakubali kabisa ni yeye. Kwa sababu kwamba Karen yupi, samahani lakini jamani. Kwa sababu kwamba sidhani kama JUX bado yupo na huyu DEMU, asingekuwa anakulana na Midenda na Huda the Boss hadharani. Kwa sababu kwamba sasa kwani kuna ubaya gani wakati wameshaachana na Juma JUX? Anasema kwamba na Huda kisa Huda ndo ashindwe kuenjoy. Jambo mwingine akaja akasema kwamba Simba kama Simba anakula maisha na watoto wazuri mjini. Haya bwana, watu woyo, Simba anakula maisha watu woyo. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.